Wengi wa uongo. Wengi watasema wanne ufalme wa Mungu huko huko, wengine watasema huko, wengine watasema huko, wengine atatokea atasema mimi ndiyo Kristo nifuateni, mimi ndiyo Yesu nifuateni, na watu wataacha mafundisho wakiwafuata wale na zile roho zidanganyazo, wengi wataacha. Lakini neno moja alituachia akasema, nyakati hizo na majira hayo yafikapo, tambueni hizo ni dalili za nyakati zile za majira yajayo. Wakati huo yule aliyeko shambani asirudi, na aliyeko juu ya dari asishuke. Asishuke. Ni heri ukabaki na dini yako, ni heri ukabaki na dhehebu lako, ni heri ukabaki na mchungaji wako yule anayekukemeaga wache dhambi, yule ndiyo baba. Mababa wa hivyo leo ni wachache. Ukiona una baba wa kiroho anakukemea uache dhambi, huyo ndio baba. Ukiona una baba wa kiroho anakufundisha utakatifu, huyo ndio baba. Leo mababa wa hivyo ni wachache, my friend. Mababa wa leo wengi ni mababa njaa. Yaani anaona yeye tumbo lake lijaa, hana shida na wewe. Angamia na uangamiavyo, yeye ana shida na pesa yako tu. Ukija pale akwambia pokea gari, pokea muujiza. Oh haleluya. Naona kesho tu unapokea nyumba yako, unapokea makontena, unapokea safari za Ulaya. Kutoka wapi? Nkungu yenyewe uko Dodoma, Nkungu hujawahi kufikaga. Toka umefikaga Dodoma, Nkungu hujawahi kufika. Eti upokee safari ya kwenda Ulaya. Kutoka wapi? Eti kesho tutapokea. Hawa ndio wanaotufanya leo tunaitwa wahubiri matapeli. Kabinti kako kanisa kaambia ukitoka tu ibadani unakutana bilionea anaenda kukuoa. Oh haleluya, haleluya, toa na sadaka ya kusindikiza unabii. Karabosi taraba rikamando sete, ananena na kwa lugha nabii wa watu. Asa toa sadaka ya kusindikiza unabii. Kabinti kanajikunguta hela yote. Yote kanapatia nabii. Kanapatia nabii. Kanarudi kanaenda njiani hakuna hata mwanaume naye kapigia mluzi, kanaenda kanashinda hakuna mpaka kesho mpaka Jumapili, kanarudi pale hakuna cha mchumba wala kachumbari inatokea. Siku kavu, wiki kavu, mwezi mkavu, mwaka mkavu. Vibinti ukienda makanisani vinatia huruma tu. Nabii kavidanganya kavikongoroa hela zote. Na akiona sadaka zinapungua anabadilisha maombi. Usipotoa utalaaniwa, usipotoa utalaaniwa, laana iko nyuma yako inakufuata. Kula kutoka wapi? Hiyo laana kutoka wapi? Melogwa wewe. Wewe kuwafundisha hata masomo ya uchumi alafu nasema usipotoa utalaaniwa. Atoe nini? Mawigi aliyokuja nayo kule. Atoe wigi au atoe sendo, avue vile ndio atoe sadaka. Huu ni uchawi toleo jipya wapendwa. Ukisikia uchawi, kuna uchawi wa aina nyingi. Kuna ule uchawi toleo jipya ndio huo. Mchungaji hajawahi kufundisha hata masomo ya uchumi. Ni nini wafanye ama binti ili wafanikiwe? Ni nini wafanye ili waolewe? Hajawahi kuwafundisha. Alafu akiona sadaka zinapungua na wageuka. Msipotoa mtalaaniwa, msipotoa laana iko nyuma yako. Haleluya, naiona hiyo laana hiyo. Soma neno la Mungu kwa faida yako mwenyewe. Barikiwa. Neno la Mungu soma, ujitunzie akiba. Ukinapokuwa kazini kwako weka neno kama akiba. Ndio maana huwa yanapiga shoti muda mwingine. Neno la Mungu likae ndani yako kama akiba. Hautadanganyika na kuambia neno la Mungu likikaa ndani yako. Biblia inasema katika kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na si wanaangamia, ni wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa, neno la Mungu ndio maarifa, likikaa ndani yako hakuna nabii atakuja kudanganya akisema oh haleluya naona nini. Unaangalia kwenye neno la Mungu linasema nini. Na katika Biblia na yenyewe inasema kwamba kila unabii usiotokana na neno la Mungu huo ni fake. Kila unabii wowote usiotokana na neno la Mungu ni fake. Wewe angalia kwenye neno la Mungu, akishikia akikwambia kesho unapokea gari, angalia neno la Mungu linasemaje. Kwa sababu huwezi kupokea gari kama hujawa na kazi. Hii ni theolojia ya kawaida kabisa. Utakwambia pokea gari, pokea nyumba, kutoka wapi? Mimi natafuta kazi alafu naniambia nipokee gari, inashuka kutoka mbinguni. Hilo gari inashuka kutoka mbinguni. Kwa sababu sina kazi ya kuniingizia kipato, hata na 500 sina kazi ya kuniingizia hata 500. Alafu naniambia nipokee gari, inashuka kutoka mbinguni. Yangekuwa nashuka magari kutoka mbinguni, pasingekuwa na masikini hata mmoja. Ili anga lingejaa ndege, masikini wa mwisho angemiliki BMW V8, ndio masikini wa mwisho. Lakini mafanikio ya mtu yanatokea kwenye bidii ya kazi na kumtanguliza Mungu. Ndio yanatokea kule mafanikio ya mtu. Haji tu hivi hivi eti mtu amekaa amekunja nne kanisani pale, alafu gari inashuka kutoka mbinguni. Ingekuwa ni hivyo waombaji wote tungekuwa waombaji. Pasingekuwa kuna wavuta bangi, pasingekuwa.